Siku ya leo nitawaangazia maajabu ya simba na ndoto zake. Hivyo kaa na mimi katika darasa hili. Ukipitwa shauri yako, anasema Maalim Shafii the Don. Msimuliaji wako naitwa Ibrahim Nuhu. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii the Don. Na pia unaweza kumpigia Maalim Shafii the Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Simba ni mnyama mkali sana ambaye hula hata wanyama wenzie kama swala, nyati, pundamilia na wengine wengi. Simba huwa ana matara kama sokwe, ana uwezo wa kumiliki hata majike watatu bila kuingiliwa na simba mwingine. Akijitokeza simba mwingine kaingilia ndoa ya mwingine, hutokea vita kali sana. Na wanapotaka kujenga familia huwa na siku zao za maalumu ambazo hawawezi kuwinda, kula wala kutembea tembea. Na wanapotaka kufika muda mwafaka wa kupandana, simba jike huandalia chakula simba dume. Anapokuwa simba jike kwenye kipindi cha joto, simba jike humfuata simba dume na huanza kumuonyesha ishara kama kumzunguruka zunguruka, kumpiga mateke simba dume na kumtikisia mkia. Na kwa kawaida ya simba katika mawindo, simba jike huwa ndo mwindaji na huwinda na kumletea simba dume. Simba jike hubeba ujauzito na huzaa watoto watatu hadi wanne, anasema Maalim Shafii the Don. Mnyama huyu ana uwezo wa kuishi miaka 10 hadi 15 na wakifugwa huweza ishi miaka 20 hadi 25. Simba ni mnyama asiye na papara na tamaa kama fisi, huwinda aliyempangilia kumuwinda. Miguu ya mbele ya simba humsaidia katika mawindo yake. Simba hula nyama aliyoiwinda mwenyewe. Pia simba ana uwezo wa kuona mbali na kusikia mbali. Simba huwinda wakati wowote ule. Hakika mnyama huyu ni shujaa sana, hadi huitwa mzee wa pori kwa sababu ya nguvu zake na mbinu za uwindaji. Na pia hupewa jina hilo kwa sababu ana uwezo wa kuwala hata wanyama wakubwa wanaomzidi. Wachawi hutumia sana vizimba kutoka katika mnyama huyu, na ndo wanakuwa chanzo pia cha simba kuwindwa. Simba huwa ana hirizi ambayo humwezesha kuwa na nguvu, pia wanyama wengine kumwogopa. Simba anapokufa ni lazima aitapike hirizi yake, maana asipoitapika basi hapo ujue hajakata roho. Na akitapika hirizi hiyo itakaa muda mrefu, kisha huzama ardhini yenyewe. Sasa vipi kuhusu ndoto za simba? Ndoto hizi zina maana gani? Maalim Shafii the Don anasema ndoto ya simba inaweza kumaanisha mambo mengi tofauti kulingana na mazingira na maudhui ya ndoto na inayoifanya mwenye kuota ndoto hizi. Simba katika ndoto anaweza kuwakilisha kujisikia, ujasiri, shujaa na kiburi. Pia anaweza kuwakilisha mtu unayeona kuwa mwenye ujasiri na kiburi. Ngozi ya simba katika ndoto zinaweza kuonyesha uadui, utawala na ukali, au kina cha hisia juu ya kulinda, kulisha na kufanya kazi pamoja na familia. Vinginevyo inaweza kuwakilisha mtu aliyezaliwa chini ya ishara ya nyota ya simba. Ndoto kuhusu simba inaweza pia kuwakilisha bara la Afrika na inaonyesha ubunifu wa joto au ngono. Hebu tuangalie ndoto tano kuhusu simba na maana zake. Ya kwanza, ukiota simba anaanguka kutoka juu ya mti ni dalili ya kushushwa cheo au kuporomoka kiuchumi. Ya pili, ukiota simba anakufukuza ni dalili ya uadui mkali, na kama atakufikia na kukurarua ni ishara ya kwamba uadui huo tayari umekufikia. Ya tatu, ukiota umevaa ngozi ya simba ni dalili ya kwamba utapanda cheo au utakuwa mtu maarufu sana au utawashinda maadui.
Ya nne, ukiota umebadilika na kuwa simba ni dalili ya kubadilika kitabia, au pia inaweza kuwa ni dalili ya kushinda uadui, kama ulikuwa na uadui au watu wanakufukuza na ukabadilika kwa simba. Na ya tano, ukiota umepanda juu ya simba ni dalili ya kuwa mtawala katika jamii au katika nchi yako. Na pia ndoto hii inaweza kumaanisha ya kwamba wewe una jini simba. E bwana, kwa leo inatosha. Kama unampenda Maalim Shafii The Don kwa darasa zake, usiache kucomment, kulike na kusubscribe hii channel ya Maalim Shafii The Don ili uweze kuwa wa kwanza na darasa za Dr. Shafii The Don. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Mwenyezi Mungu akulinde wewe unisikilizaye mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Alamsik.